Show ya Alikiba iliyofanyika ndani ya Washington DC ambayo imekuwa ni show ya kukamilisha USA tour yake iliyoanza ndani ya Novemba na kuelekea Disemba. Alikiba amepata nafasi ya kufanya show ndani ya miji 10 ndani ya Marekani. Utapata kuona ni jinsi gani ameizunguka USA, ni jinsi gani watu wamempokea, ni shangwe gani na ni vibe gani amewapatia watu na kuwaondolea ma stress. Ama kweli Kiba kama Kiba ameupiga mwingi sana ndani ya US. Nilipozungumza naye mara mwisho kwenye phone call, Alikiba amesema kuwa hakuna kitu atakuwa akikikumbuka atakapokuwa amerudi Afrika kama love na mapenzi waliomuonesha wa Afrika wanaoishi USA. Hebu fikiria, USA kuna wazungu wengi, kuna Waarabu, wa China na makabila mengi ambayo hayahusiani na watu weusi, lakini kutokana na watu waliokuwa wakiwakusanya ambao walikuwa wengi, namba kubwa ilikuwa ni ya weusi. Alikiba ameona ni upendo mkubwa sana na amefurahi sana, badala ya kuwa angekuwa anaona ukumbi wote unajaa wazungu, asingependelea kitu kama hicho. Alikiba kama Alikiba ametoa shukrani zake za dhati kwa mapromoters na ametoa shukrani zake za dhati kwa mashabiki zake ndani ya USA na kusema amepata good moment na wame have fun ndani ya muda huu mchache aliokuwa ndani ya US. Atazidi kupamisi sana US. Tunafahamu hii hapa ndo show ya mwisho ya Alikiba iliyofanyika Jumamosi iliyopita ndani ya mji mkuu wa Marekani, Washington DC. Hatimaye sasa Alikiba, kama unavyopata kwenda kuona katika klipu hizo, kuna clip moja inamuonesha akiwa airport kuelekea au kurejea au kurudi nyumbani Tanzania 255 East Africa baada ya kuupiga mwingi ndani ya USA tour yake. Si kazi ndogo na si harakati ndogo kufanya show 10 ndani ya USA, kuwasimamisha watu kufanya vitu vyao na kuja kukutazama wewe. Kumbuka USA watu wako busy sana na makazi, lakini Alikiba amekuwa akifanya show zake zingine ndani ya siku ya Friday almaarufu kama Ijumaa, na pia amekuwa akijipatia watu kama wote. Kakusanya miji, vijiji. Ama kweli amekubali na amewapongeza na amefurahi sana kwa upendo wa Waafrika wanaoishi hapa USA almaarufu kama African Community, ambako kunakuwa kuna Wagana, Watanzania, Wakenya, Waganda, Warundi, Wakongo, Wanyarwanda na makabila mengine tofauti tofauti yanayompresenti mtu mweusi ndani ya USA, ambao wamejitolea kwa hali na mali na time yao kumsapoti ndani ya Worldwide USA baby Unyamwezini. Una nini cha kuzungumzia kuhusiana na show au shows za mtu mzima Ali K ndani ya USA? Popote pale ulipo, iwe Africa, Canada, Australia, Ulaya, USA, dondoka kwenye komenti, toa maoni yako, mapendekezo, ni kipi kifanyike next time, na show love kwa kusubscribe YouTube channel yetu pendwa ambayo imekuwa ikikupa update toka safari ya mtu mzima Alikiba kuja kufanya USA tour yake imeanza mpaka kuikamilisha. Pia usisahau kuambia wana kwamba ndani ya Mkali Talk Show ndipo unapopata habari nyingi sana kutoka USA. One mic nilikuwa mtu mzima Mkali John. Wanasema mwenye kujitafuta kila siku ndo mwenye kujipata, na mwenye kuongea sana huwa ha make sense. Kutoka Unyamwezini, mi nasema tukutane next time, au sio?
Mkali Talk Show, mkali mkali.
Mkali Talk Show tunasapoti vipaji, tunasapoti talent za aina mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mkali.